Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Brigedia Jenerali Charles Mbuge amewataka vijana wanaohitimu mafunzo JKT kuacha tabia ya kutumia mafunzo waliopata kwa kunyanyasa, kupiga na kudharau raia, badala yake wawe wazalendo waadilifu na watumie ujuzi wao katika kufanikisha kukua kwa uchumi wa Tanzania kwa kufanya kazi za kilimo, uzalishaji mali na ujenzi wa viwanda. Kutoka Monduli, Arusha, Halfan Liundi anayo taarifa zaidi.
Kauli ya Brigedia Jenerali Charles Mbuge imetolewa kwa niaba yake na mwakilishi wa mkuu huyo wa JKT Kanali Aisha Matanza wakati akizungumza na vijana zaidi ya 1,200 waliohitimu mafunzo ya JKT kwa mujibu wa sheria ya operesheni makao makuu Dodoma katika kikosi cha 839 KJ Makuyuni JKT wilayani Monduli.
Ninyi ni sehemu ya jamii, ni watoto wa wakulima na wafanyakazi wanaohitaji ulinzi kutoka kwenu. Shirikianeni na mamlaka zinazohusika. Vijana mnatakiwa kutambua majukumu la kulinda na kuijenga nchi yetu, mkashiriki kukuza uchumi na kuipenda nchi yetu, muwe wazalendo wa kweli.
Mkuu wa kikosi cha 839 KJ Makuyuni JKT Luteni Kanali Regina Martina anasema mwingiliano wa ratiba ya udahili na mikopo ya vyuo vikuu kwa wanafunzi waliopo kwenye mafunzo ya JKT unaathiri kwa kiasi kikubwa mafunzo ya kijeshi kwa vijana hao.
Tumekuwa na changamoto ya vijana kutumia nusu ya muda wa kozi kufuatilia mikopo na udahili wa vyuo vikuu na hivyo kuathiri mtiririko mzima na kuathiri mtiririko mzuri wa vipindi vya masomo. Vijana waje kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa wakiwa wamemaliza taratibu za kuomba mikopo na kudahiliwa na vyuo.
Mkuu wa wilaya ya Monduli Idi Kimanta anasema serikali ina matarajio makubwa kwa vijana wanaopitia mafunzo ya JKT kwa maslahi ya taifa.
Sasa msitegemee kwamba baada ya hapa hamtaitwa tena. Likatokea la kutokea, nyewe mtakuwa miongoni mwa askari wa mstari wa mbele katika kuilinda.
Kutoka katika kikosi hiki cha 839 KJ Makuyuni JKT hapa Monduli mkoani Arusha, Halfani Lihundi, ITV.